E bana, hiyo ndio jeuri ya Harmonize kwenye masuala ya pesa. Kama unavyoona clip ya video, namna ambavyo Harmonize amezidi kutuonyesha ya kwamba si haba. Yes, Phoenix Arizona wameweza kumsurprise Harmonize na imekuwa ni show fulani hivi ya kibabe. Imekuwa show ambayo ni amazing kuliko show zote ambazo amezipiga USA. Tunasema congratulations kwake. Sasa DJ7 Worldwide DJ wake akaamua kumchokoza Baba Levo, akasema Money Shower, nitamtumia official Baba Levo acheze kamari. Ibra kutoka Kibongo Bongo akaweka vimoji vya kucheka, akaweka bendera ya Marekani. Lakini pia Harmonize naye akaona isiwe kinyonge, akaingia kwenye Instagram page yake kwenye Insta story akaweza kupakia clip ya video ikionyesha hizo pesa zikiwa kwa bag, akasema Arizona, alafu akaweka F, akaweka V star, alafu akaweka kiume cha kopa. Background ya hiyo video utasikia sauti akisema got the money on the bag. Yes, akasema it's time for money shower, yani kwamba sasa hivi wanaogea pesa, sio maji tena, hawatumii maji kuogea. Yes, wao kuoga watatumia pesa, unaona? Yes, lakini pia Harmonize akaweza kupost katika Instagram page yake akiwa bado locations ziko Phoenix, Arizona, akasema I know how ladies loves you at official Chidi, akaweka kimoji cha time kwamba it's time for Chidi. Mambo yanaanza kuwa moto kwa Chidi, anaanza kutusurprise. Lakini pia Harmonize kupitia Spotify digital platform hiyo ambayo ina malipo mazuri sana katika wasanii wengi ambao wanapakia ngoma zao kule na zinasikilizwa, ameweza kufikisha listeners 400,200 kwa mwezi mmoja, ambako Eddy Kenzo, Pull Up, Skulls na Fire West, Harmonize Ushamba, Harmonize Bed Up, Bedroom, Harmonize Wife pamoja na Lady Jaydee, lakini pia na Teacher zimeweza kufikisha listeners 400,200,000, na ameweza kuzungumza akasema kwamba next single will be exclusive on Spotify, better stay connected, yani kwamba na single nyingine ambayo iko njiani kuja ataipakia basi kwenye Spotify ili aweze kutisha kinoma noma kama alivyoweza kutisha na hizo ngoma nyingine, unaona? Yes, by the way ni kweli kabisa kwamba tutegemee kumuona Bob Marley kwenye albamu ya Harmonize yoyote ile ambayo itaweza kutoka, unaona? Ili swala linawezekana na alishatolea ufafanuzi, lakini watu bado wabishi. By the way, watu wanazungumza sana. Harmonize featuring Bob Marley coming soon itakuwa ni moja kati ya project fulani hivi amazing, yani it's the best project ambayo haijawahi kutokea kibongo bongo. Tutasubiri tuone mambo mengi sana kwa sababu tunajua ujio wa Harmonize na albamu yake, lakini kwenda huko kwenye online, unaona namna ambavyo anazidi kufanya hivyo online na kwenye digital platform mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia namna ambavyo tumeona anatuwakilisha Tanzania yetu vizuri kwa Phoenix, Arizona. This is more than a vibe bwana. Hii ni moja kati ya movement nzuri sana ambayo tulikuwa tunaisubiria kutoka kwa Konde Boy, lakini pia kwa wasanii wote wa kibongo bongo ambao wanazidi kusupport muziki wetu mzuri na wanatamani vitu vingi ambavyo vinafanyika basi viendelee kufanyika ili Tanzania yetu tuwe proud ya wasanii. By the way, hivi ambavyo wanafanya Harmonize, jinsi ambavyo wanazidi kukua, tutegemee mengi. Tukumbuke tu kwamba meneja pia wa masoko kwa kila msanii, ukiachilia mbali masuala ya lebo na vitu vingine kama hivyo, basi anatakiwa kuhakikisha kabisa kwamba anampambania msanii wake ili awe verified, lakini pia kuachilia mbali kuwa verified, anakuwa pia anatambulika zaidi kwenye media mbalimbali, sana sana kwenye media tour kwa USA. Kwa namna ambavyo Harmonize anafanya, hii itampelekea basi naye kuendelea kutambulika na anazidi kupanua wigo vizuri sana kuliko ilivyo kawaida. It's time for Harmonize, ndivyo ambavyo wao wanazungumza, lakini tukumbuke ya kwamba wamewachokonoa na Said B kwamba ati wamuitie Baba Levo, unaona? Yes, kwa namna ambavyo wanazidi kuwasumbua kwa Marekani, alafu atamwazimisha hizo pesa acheze kamari. Hii ni hatari na nusu. Mimi ni Tatina wako Niana, subscribe channel yetu YouTube, lakini pia turn on notification. Bye bye.